Assembly hii ina jumla ya makanisa manne ambayo ni kanisa la Mendo, kanisa la Kadati, kanisa la Ihalo na kanisa la Sengerema. Kanisa la Sengerema ni kanisa changa ambalo bado liko chini ya uangalizi na usimamizi wa Assembly ya Mendo. Taarifa za washirika. Kanisa la PAGT Mendo, washirika watu wazima, wanaume wako 25, wanawake wako 30, watoto wavulana 10, wasichana 15, jumla yote ni 80. Kanisa la Kadati, washirika watu wazima, wanaume 20, wanawake 45, watoto wavulana 19, wasichana 32, jumla yote ni 116. Kanisa la Ihalo, washirika watu wazima, wanaume 10, wanawake 20, watoto wavulana 12, wasichana 13, jumla yote ni 55. Kanisa la Sengerema, washirika watu wazima, wanaume ni mmoja, wanawake 7, watoto wavulana 7, wasichana 17, jumla yote ni 32. Hali za washirika. Wajane. Kanisa la Kadati kuna mjane mmoja. Kanisa la Mendo kuna wajane watatu. Kanisa la Ihalo hakuna. Kanisa la Sengerema hakuna. Yatima. Kanisa la Mendo kuna yatima 10. Kanisa la Kadati kuna yatima 5. Kanisa la Ihalo kuna yatima 4. Kanisa la Sengerema kuna yatima 7. Hali ya majengo ya kanisa. Kanisa la Kadati kuna jengo la muda na kiwanja cha kanisa chenye ukubwa wa robo ekari. Kanisa la Mendo kuna jengo la kudumu na kuna eneo lenye ukubwa wa ekari 2. Kanisa la Ihalo kuna jengo la kudumu linaloendelea kujengwa na kuna uwanja wenye ukubwa wa mita 35 kwa 20. Kanisa la Sengerema halina jengo wala halina eneo. Rasilimali za kanisa. Vyombo vya muziki. Kuna spika 6, jenereta 2 na power mixer 3. Mafanikio. Assembly ya Mendo imefanikiwa kufungua kanisa moja mwaka jana 2024 ambalo ni kanisa la PAGT Sengerema. Tumefanikiwa kujenga majengo mawili ya kanisa ya kudumu. Tumefanikiwa kuhamasisha wachungaji kwenda kusoma shule ya Biblia na wachungaji wote wa assembly hii wamefanikiwa kumaliza masomo. Bado tunaendelea kusisitiza vijana na washirika wengine kwenda kujiendeleza. Changamoto. Changamoto kubwa inayoikabili assembly hii ni elimu ya utoaji. Elimu ya utoaji bado iko chini kwa baadhi ya makanisa na hivyo kufanya kazi ya maendeleo ya kanisa kuchelewa. Watu wanaona ni bora kutoa mfuko wa ngano kwenye harusi badala ya kutoa shilingi 5,000 kanisani. Pia kupukutika kwa washirika wakati wa ujenzi nalo ni eneo ambalo liko katika changamoto. Hii ndiyo taarifa ya Assembly ya Mendo. Naomba kuwasilisha. Amina.
Usije ukamdharau Mungu, uonapo mambo mema yanatokea. Jichunge, usije ukamdharau Mungu. Nebukadneza alipotumia vyombo vya hekalu, Nebukadneza alipotumia vyombo vya hekalu, alipigwa.
3, na kwenu hapa hii ni assembly ya 6. Wanaendelea na ujenzi wa hekalu, lakini pia hapa Mendo wanaendelea na ujenzi. Asubuhi niliongea nikatoa na ahadi ya mchango wangu bando 2 za bati za futi 10 kwa ajili ya upauaji wa jengo. Usijisikie mnyonge kwamba askofu mbona anatoa mchango kidogo hivyo. Safari niliyo nayo ni ndefu kweli. Kote huko nakopita nakutana na ujenzi. Hata juzi nimekuwa Sabasabini hapo wana ujenzi wa jengo kubwa kama la kwenu hii. Tumeahidi Kagongwa, tumeahidi